Kwa jina naitwa Kateko Bonfils, bengine wanapendelea kuniita Le Visionnaire.
Le Visionnaire. Leo katika upande wa sanaa ndani ya jiji la Kalemie ndio maana tumeamua kuja kukuona. Kuna moja kati ya lebo ama label ambayo inasumbua masikio ya watu na inajulikana kwa jina la Visionnaire Team, na wewe Le Visionnaire unaweza kuwaelezea nini wenye kutufuata saizi? Ni lebo ambayo na wewe unahusika ama ni majina tu yamejicoincide?
Lebo yenyewe ile inaitwa Visionnaire Team. Nadhani ni lebo yenyewe Kalemie nzima hapa inasikika sana, yaani inafanya makelele sana kwenye mitandao, kwenye radio, television na kwinginepo mitaani kote utapita inasikika sana. Lebo hiyo ni lebo yetu ya hapa ya watoto hapa Kalemie, na sio lebo ya kuishia tu hapa Kalemie, hapana. Ni lebo ina lengo ya kumiliki Kongo nzima, Afrika nzima na dunia nzima. Bo, ni lebo tumeanza si muda mrefu, tumeanza kipindi kichache hapa mwezi wa 7 tarehe 6 ndio tulikuwa na uzinduzi, na hivi tunaendelea kufanya kazi. Tuna wasanii, tumesha wasajili wasanii fulani fulani kwa hapa Kalemie, na tunaendelea tunatumika na macollaboration ya wasanii wengi wa Lubumbashi, Bukavu, Bujumbura, na tuko tunaendelea kusonga mbele na lebo yetu ile Visionnaire Team.
Visionnaire Team kwa faida ya watoto wa Kalemie. Siku ya uzinduzi tulishuhudia wasanii wengi lakini wakatambulishwa wachache. Kama jinsi unasema projet yenu ni kwenda au-delà ya limite ya province ya Tanganyika kwa sababu deja muko na bakuoka Tanga na bako nchi zingine. Kuwa baba hapa nyumbani kwa ule mwenye kuwa nje angependa kujua Visionnaire Team inamiliki wasanii nani na nani ambao kwa sasa mko nao.
Kwa sasa hapa Kalemie tuna wasanii wale ambao wamesha sign contract yao, tuna wasanii wanne. Kwanza tuna msanii anaitwa Shateps bin Shabani, ule ni maarufu hapa Kalemie anajulikana. Tuna msanii anaitwa Mr. Lap, huyo ni Pascal, anajulikana hapa. Tuna msanii anaitwa Bienfano B Black, ule anajulikana. Na tuna msanii mmoja wa kike anaitwa Marina, anapendelewa sana kujiita La Cleopatre. Ni wasanii wale wanne ambao wamesha sign contract yao hapa Kalemie, na ni hao tunatumika nao ndani ya Visionnaire Team.
Les meufs de la ville sont là, tout est prévu, les meufs de la ville sont là. Dieu au contrôle, Toko Kanga Masolo. Les meufs de la ville, tout est calé Masolo. Yeah. My lover, my lover, my lover, I need you girl. Je kiffe trop quand tu shake your bomba. Viens par là, on va boire, on va consommer.
Kila siku niongezee pendo, kukufata sina budi, iwe Kalumbi ama Kamkolo Bondo, kwa vyote niko ready. Viji maneno wetupa kando, ukitaka kudownload niambie nikutumie bando, usivunjike moyo kwa maneno ya majirani. Yo julinga mero, yo tentenga milu, tunafanana sare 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 ya bon fils, sare sare le visionnaire, sare sare Serge Vikenangaye le Catalan.
Premiers avancées, j'en ai marre la RDC. Devant ces plus au danger, c'est là pour détruire la mémoire des enfants congolais. Ça de par la nation, ça tue la progression. Je l'avais jamais vu quand j'ai grandissais. Je vois la peur de l'autre fois, c'était plus que ça. Au nom de Dieu, ça me dépasse, tu sais. Totika koboma na biso na biso, po totonga mboka ya bakoko e. Lelo bato na bantu bakomi oboma nao wana biloko ya mawa. Lelo mwana ya mboka komi réfugié, oh. Na mboka na ye, oh. Banzela nyonso ya zamba ekangami, pe kotambola ekomi pasi yo. Mpona nini vie ya pasi boye, wo. Yele yele o, juu ya nini kuwa Wenyewe kwa wenyewe sio vizuri yo. Yelele oh, yelele oh, yelele oh, yelele oh, yelele.
Kama vile label ambayo inamiliki wasanii, na kama tuko naona malabel ya mingi nchini na nje, kila label inakuwa iko inamiliki pia vifaa vya muziki ama studio. Mwe Visionnaire Team, vision yenu ni kulipia wasanii kwenda kufanya kazi kwenye studio zingine, ama Visionnaire Team pia wako na project ya kutia studio ambayo itakuwa ni kwa ajili tu ya wasanii wenu ama na kwa wasanii wengine kutoka nje ya label?
Visionnaire Team vile vile tunakuwa na studio yetu. Tunakuwa na studio yetu imemalizika hapa muda kidogo iliyopita. Studio sio kusema hapana itakuwa ina rekodi tu wasanii wetu wa Visionnaire Team, hapana. Na wengine wa nje wanaweza wakaja wakarekodi, kwa sababu sisi shabaha yetu ni kuinua kwanza muziki wa hapa nyumbani. Ndio kwa maana hatuwezi sema tu turekodi wa kwetu, hapana. Na wengine wanaweza wakaja wakarekodi, kwa sababu tuna vifaa vya nguvu, vifaa vya kisasa. Tuna vifaa vya kisasa, yani unatosha sound unasikia ni yenyewe kabisa inakamilika. Na vile vile tuna kijana machachari ambaye anachapa kazi kabisa, anagusa mwimbo nasikia ndio mwimbo natoka kabisa, kama vile ulifanyika Kinshasa, kama mwimbo ulifanyika Dar es Salaam, kama mwimbo ulifanyika Paris. Yani sisi tunatembea na standard, tunatembea kwa niveau moja ya juu. Tunapenda kufanya kitu na ile inaitwa kiprofessionalism. Ya ndio vile.
Asante sana. Labda kwa wale wengine wenye kumiliki lebo, ushauri kama vile wewe ambaye ingaliki ni lebo changa ambao mnakuwa, lakini unaonekana mkiwa na kasi ya nguvu sana, unaweza kuambia nini? Kwa sababu kuna label zingine ambao zilikuwepo, ziliwahi kufanya muda zinakwenda, lakini mwe tunaona leo kuko hadisi ya mikataba, wasanii mnawasaini mkataba, na japokuwa tumepata nafasi ya kupekua mikataba, ni siri kama jinsi inavyosemwa. Wewe unaweza kuwashauria nini wale wamiliki wa label zingine hapa Kalemie?
No, ya, kama vile nilisema, niaba yetu ni kuinua muziki wa nyumbani. Lebo zingine za hapa nyumbani ningeomba tutumike mkono kwa mkono. Yaani sisi hatuna ubaguzi. Tunaweza kuwa na tunahitaji kuomba ushauri fulani, tutawakimbilia kwa sababu kuna wengine walikutaniwa mbele yetu, tutawauliza, wanaweza wakatushauri. Vile vile na wao, sio kwa sababu tuko wachanga ndio hatuwezi kuwashauri, hapana. Wanaweza wakaja, wanatuuliza mashauri fulani fulani, tutawaelekeza na tunaweza tukasaidiana vile hivi ile na vile. Wasanii wetu na wao wanaweza wakaimba, wanaweza wakafanya ile collab fulani fulani, na muziki tunasikia kama inaenda mbele. Sio sisi hatupendi vile vya kinafsi, hapana. Tunataka kutumika na wote ili tuendelee kusonga mbele na muziki wa nyumbani uendelee kusikilika kama miaka iliyopita.
Neno lako la mwisho ndugu Kateko Bonfils Visionnaire ambaye ni PDG wa Visionnaire Team.
Ningeomba kuambia watu wote dunia nzima, hapa Kalemie zaidi, watu support. Support yao ni ya maana sana. Hatukuja kufanya mchezo, tulikuja kufanya kazi. Watu support. Support yao ni ya maana sana. Waende kwenye mtandao, kwenye YouTube, utakuta Visionnaire Team Official. Unajiabone pale, unapartage, utakuta kazi zetu pale. Kwenye Facebook Visionnaire Team iko vile vile, kwenye Instagram tuko pale, na redioni kote hapa Kalemie tunasikika. Yaani support zenu, mashauri na vinginevyo tunavihitaji sana ili tuendelee kumbele.
Na ndio maana na sisi kupitia Star Extension Media Pro tunaomba Visionnaire Team mu like na kushare, kwa sababu interview ambayo mnaifuata itakuwa live kupitia channel ya YouTube ya Star Extension Media Pro. Pia itapata nafasi ya kutizamwa kupitia runinga hapa nyumbani, RTGT, kupitia kipindi cha Kwetu Flavor na Chiko Selemani. Mtakuwa hewani kufuata. Asanteni sana.
Bin Shaban. Namuombaga godi